Tunawakaribisha katika kipindi chetu cha Mto wa Maji Masafi na mchungaji Apostle Hosea Kimani Wambogo, na tunajifunza kuhusu habari ya msingi wa kila Mkristo katika eneo la maombi. Maana katika maeneo ya maombi watu wengi wamekuwa mbele za Mungu, lakini unakuta kwamba wanasema kwamba hakuna jawabu kwa njia moja ama nyingine. Lakini yawezekana msingi wako wa maombi ndio unaweza ukakuzuia. Kwa hivyo nataka tujifundishe kuhusu habari ya msingi wa kila Mkristo kupitia kwa njia ya maombi na jinsi ambavyo inatupasa kuomba, na naamini ya kwamba tukizingatia hayo basi dua zetu zitakuwa kwa wepesi kujibiwa na Mungu wetu. Jambo la kwanza ambalo nataka tutazame, Mungu husikia kilio na kila chozi huwa analilipa katika njia ya maombi. Mungu husikia kilio cha watakatifu. Tunaona Mungu anasikia kilio cha wana wa Israeli. Na wana wa Israeli tunajua kwamba ni wana wa Mungu. Na yeye akasikia kilio chao, akasema nimesikia kilio cha wana wa Israeli, basi nitamtuma mtumishi wangu Musa aende akawatoe katika utumwa kule Misri. Kitu cha kwanza, wakati tunatumia zile kanuni ambazo zinastahili katika eneo la maombi, Mungu ana uwezo wa kusikia maombi yetu. Na hasa maombi ili yajibiwe na Mungu, lazima tuelewe ya kwamba kuna mambo mengi sana huwa yanazuia maombi yetu. Mojawapo ni dhambi. Dhambi ama njia nyingine ni kumuasi Mungu. Kuna Wakristo ambayo wanajua neno vizuri sana, lakini mara nyingi unakuta kwamba wanaasi lile neno, wanafanya kinyume na neno la Mungu, nalo neno la Mungu linakosa kuwaegemea. Na kwa sababu hiyo unakuta kwamba wengine ni waasi, lakini wanaishi mlimani wakiomba siku 40, siku 50, lakini Mungu hawezi akasikia kilio chao. Kwa sababu hiyo, jambo la kwanza ambalo tutatazama siku hii ya leo na kujua ni kwamba Mungu huwa anajibu maombi. Ukiomba ukiwa na nia nzuri, ukiomba ukiwa mtakatifu, Mungu huwa anajibu maombi. Na pia jinsi ambavyo tunamwendea Mungu kwa njia ya maombi inatupasa kuelewa zaidi. Maana wakati Mungu anapokuja kujibu, huwa hajibu kila dua na maombi ambayo tumeomba. Basi tusome hili neno katika Zaburi 39 mstari wake wa 12. E Bwana, usikie maombi yangu, utege sikio lako niliapo, usiyanyamazie machozi yangu, kwa maana mimi ni mgeni wako, msafiri kama baba zetu wote. Uniachilie nikunjue uso, kabla sijaondoka nisiwepo tena. Na mara nyingi tunaona watu wengi huwa wanakunjwa nyuso zao. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya maombi yao kutojibiwa. Na nimesema ya kwamba Wakristo wengi, na hasa nyakati ambazo tuko, Wakristo wengi hawataki kumtafuta Mungu, lakini wanamuhitaji. Hawataki kumtafuta jinsi ambavyo inawapasa. Wakristo wengi wanatumia njia za mikato. Wengine ni wale ambao wanapenda kwenda kwa manabii, hawataki hata kusoma neno la Mungu. Unasikia wanaenda waambiwe mambo yao, na basi inasababisha ulimwengu wa saa hizi kuna upungufu wa watu kumjua Mungu. Vile ambavyo tunazidi kuendelea, unakuta kwamba watu hata kusoma neno la Mungu wana wakati wa mambo mengi zaidi kuliko neno la Bwana. Wanajitengea nafasi. Mtu anaweza akakaa kwa runinga lisali moja ama masaa mawili, mtu anaweza kaa kwa simu akichat mchana mzima, na bado ana mahitaji mbele za Mungu. Lakini yeye kujitengea Mungu wakati wake inakuwa sio rahisi. Lakini wapendwa, Mungu huyu huwa anajibu maombi, lakini huwa anayajibu maombi tukielewa jinsi ambavyo tunastahili kumwendewa na kanuni zile ambazo tunastahili kuzitumia katika njia ya maombi. Na ninaomba ya kwamba tutakapokuwa tunamaliza kipindi hiki, Mungu ajibu maombi yako ambayo umekuwa ukimuomba katika jina takatifu la Yesu. Katika kitabu cha Zaburi 72 mstari wake wa 12 mpaka 16. Zaburi 72 kuanzia mstari wake wa 12 hadi 16. Kukombolewa na nguvu za udhalimu.
Ni mambo ya hapa duniani tunaongea, kukombolewa kupitia kwa nguvu za udhalimu. Maana mambo ya udhalimu ni yapi? Ni yale mambo ambayo tunayahitaji pasipokuwa na Mungu. Mara nyingi tuna mambo mengi ambayo tunayafanya ambayo hayapo katika orodha ya Mungu katika maisha yako. Hiyo ni kusema ya kwamba mambo yale huwa yanaitwa mambo ya udhalimu, yale mambo ambayo Mungu hajihusishi ndani kwa maisha yako. Na ni vizuri tujue ya kwamba kujiepusha, aidha ni biashara ambazo hazimkaribishi Mungu kwa maisha, zinaweza kukaushia barabara, zinaweza sababisha Mungu asikujibu. Yale mambo ambayo unayafanya ambayo hata wewe mwenyewe kwa moyo wako unahisi hili jambo Mungu hayuko ndani, licha ya kwamba umeokoka, licha ya kwamba unalitaja jina la Mungu, lakini lile jambo ambalo unalifanya hata dhamira yako wewe mwenyewe inakustaki ya kwamba jambo hili kabisa halimwaliki Mungu kwa maisha yangu. Hayo ndiyo mambo ya udhalimu ambayo mara nyingi huwa yanatuzuilia. Kuna mambo mengi ambayo tunayafanya na unahisi kabisa hata Yesu akirudi siku kama ya leo, mimi sitaweza kuingia katika mji mtakatifu. Ni kwa sababu gani? Mara nyingi Wakristo wamevutiwa na mambo ya udhalimu. Mambo ya udhalimu ni mambo yoyote ambayo unaweza yafanya ambaye Mungu hayuko ndani. Na kila wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, tunaona anatufunza mambo mengi sana. Yeye jambo lolote ambalo alifanya, kwanza, kitu cha kwanza alisema, ninafanya yale mambo ambayo nimeamuriwa na Baba yangu niyatende. Hiyo ndio lugha ya Kristo wakati alikuwa hapa duniani. Hata tunaona ya kwamba hata wakati anapoona kikombe, anaona ule uchungu atapitia, akaona dhihaka, akaona yale mambo mazito atapitia, bado alirudi pale kumwambia Mungu, ninaomba kama inawezekana kikombe hiki uniondolee, lakini mapenzi yako. Tunaona hayo ni mambo ambayo si ya udhalimu. Wakati kila wakati, hata kana kwamba ni biashara, hata kana kwamba ni huduma, usifungue huduma na kisha uanzie kufanya mambo ambayo yako nje na makusudio ya Mungu. Basi hayo mambo yote yatakuwa ni mambo ya udhalimu. Na hayo mambo ya udhalimu mara nyingi huwa yanazuia Wakristo kuweza kumfikia Mungu. Na basi unakuta ya kwamba kuna udanganyifu mwingi umeingia duniani. Ni kwa sababu gani? Hatutaki kutafuta uso wa Mungu kama jinsi ambavyo inatupasa kumtafuta. Na basi tunatumia njia za mikato. Tusome hilo neno katika Zaburi 72 kuanzia mstari wa 12. Kwa maana atamkomboa muhitaji alipo, na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi. Atamhurumia aliye dhaifu na maskini, na nafsi ya wahitaji ataziokoa. Atawakomboa nafsi zao na kuonewa na udhalimu, na damu yao ina dhamana machoni pake. Tunaona Mungu ako tayari kuokoa watu kutokana na nguvu za udhalimu. Nguvu za udhalimu tumeona ya kwamba ni yale mambo ambayo hayamfurahishi Mungu, licha ya kwamba wewe unamuelewa Mungu, lakini yale mambo unayafanya unakuta mara mingi hayamfurahishi Mungu. Hayo ni mambo ya udhalimu. Lakini Mungu yuko tayari kutuokoa kutokana na mambo ya udhalimu. Na hiyo ni kusema ya kwamba Mungu ana sehemu ambazo zinaangukia watakatifu. Sio lazima nitumie njia ya mkato ili nifanikiwe. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa tu hapa Kenyatta Avenue, mji wetu hapa wa Nakuru, maana nimekuwa hapo kwa muda mrefu kama miaka 10, na nashukuru Mungu kwa sababu ya neema ya Mungu imenibeba na mahali amenifikisha. Nikakutana na mojawapo ya mchungaji ambaye wakati mmoja tulikuwa tunahudumu na yeye sehemu inaitwa Kampi ya Moto. Na wakati aliniangalia akanieleza, we mtu wa Mungu, ninajua ya kwamba Mungu amekupatia kipawa, na hii kipawa nahitaji uje nikuonyeshe jinsi ambavyo kipawa hiki kitaweza kujumulisha pesa za haraka haraka. Wow. Nikamuuliza ni njia gani hiyo? Akanieleza ya kwamba kuna mbinu ambayo siku hizi wachungaji wanatumia. Aidha mnaenda mnapewa pete ambazo zitawasaidia ili kufanya huduma zionekane ya kwamba zina nguvu, utavutia watu wengi. Nikamueleza kwamba hiyo ni njia ya udhalimu, na huyu Mungu kama hana uwezo wa kunibariki, basi ninaweza wacha huduma nifanye biashara kama watu wengine, lakini sitatumia njia ya mkato ili nijinufaishe na kile kipawa ambacho Mungu amenipatia.
Na ni baadhi ya mambo kama hayo ninaongea siku hii ya leo. Kuna watu wengi wanamwendea Mungu kwa maombi, lakini zile njia ambazo wanatumia ni za udhalimu, ni njia ambazo hazimpendezi Mungu, lakini bado huku kwa njia nyingine wangali wanadai ya kwamba ninaomba Mungu anisaidie. Wapendwa, kile ambacho Mungu anaweza kukusaidia ni wewe kutoka katika hiyo njia ya udhalimu na kisha baadaye utembee katika jinsi ambavyo inakusudiwa katika imani. Na hapo na hapo, wacha nikuambie, huyu Mungu atakuja na atakukumbuka katika dua na maombi yako. Katika Zaburi 119, Zaburi 109, kitabu cha Zaburi 109, tuone jinsi ambavyo neno la Mungu pia linatufunza, maana neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Kama unahitaji kutojikoa kwa maisha, ni lazima uelewe kanuni za neno la Mungu vile ambavyo inasema. Fuata hilo neno, lifuatilie usiku na mchana, naye Mungu atakuja atatenda. Sasa wale ambayo wanakupatia mashauri kama hayo ambayo mimi nilikuwa ninapewa, leo hii huwa tunakutana na huyo huyo mtu ambaye ni mchungaji, nimuite tu mchungaji, maana ana kofia ya uchungaji, lakini maisha yake yana mahangaiko na mateso. Licha ya kwamba alikuwa ananielezea barabara, atanionyesha barabara ya kutumia ya udhalimu, lakini mimi nikamueleza ya kwamba ninaelewa Mungu yeye huwa anatoa watu wake utukufu mmoja hadi mwingine, na kuna kule ule ukomavu pia, maana Wakristo wengi hawatamani kuwa na ule ukomavu ambaye utatusaidia kualika nguvu za Mungu kwa wingi, ndiposa maisha yetu yawe na mabadiliko. Katika Zaburi 109 mstari wake ni wa 3 mpaka 5. Unapozidi kuomba, si kwamba hutapata upinzani. Endelea bila kukoma. Wakati unapoomba, si kwamba hautapata upinzani. Na hilo ni jambo lingine ambalo pia Wakristo wengi wamekata tamaa. Nimekutana na watu wengi ambao wamekata tamaa, wapendwa. Wanasema huyu Mungu nimemuomba miaka 20, sioni mabadiliko kwa njia yangu. Kwa nini Mungu ameniachilia? Kwa nini Mungu amekubali nipigwe? Kwa nini Mungu amekubali nidhihakiwe? Kwa nini Mungu amekubali nitusiwe? Hayo mambo yote wapendwa, Mungu huyu tukielewa vile ambavyo anafanya kazi kwa maisha yetu, wapendwa, baraka zetu tutazishuhudia. Katika Zaburi inasema nini? 109 mstari wake wa 3. Naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka, wamenipiga nami bure. Badala ya upendo wangu wao unishitaki, ijapokuwa naliwaombea. Sikiliza, huyu ni mtu mwenye anaombea watu mambo mazuri, na wale watu badala wamtendee mema wanamfanyia dhihaka, wanamtukana. Yeye ana nia nzuri, anapatana na watu wenye nia mbaya na ameokoka. Sio kusema ya kwamba wewe ukiwa katika imani hautakumbana na mambo kama yale. Wamenichukia, wamenichukuza mabaya badala ya mema na chuki badala ya upendo. Uweke mtu mkorofi juu yake, umshitaki, usimame mkononi mwake wa kuume. Hebu sikiliza. Wakati mwingi unaweza kuwa umejitolea kutenda mambo mazuri kwa sababu umeokoka, lakini sio kusema ya kwamba hautapitia changamoto. Tunaona Yesu anazungumza, anaongea kuhusu habari ya mambo kama haya. Anasema ya kwamba wakati mnapoona ya kwamba mnapigwa, muelewe ya kwamba sio nyinyi mnayepigwa, bali ni mimi niishie ndani yenu. Kwa sababu hiyo huyu Kristo ambaye tunamhudumia, ambaye tunahudumu neno lake, tuelewe jinsi ambavyo anafanya kazi kwa maisha ya watu wa Mungu. Wapendwa, usipojua jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi kwa maisha yako, utaishi ukinungunika, mimi sitaki uokovu, maana hata nikiokoka nisimame 100%, watu wananichukia. Hata Yesu mwana wa Mungu alichukiwa, alitemewa mate, walimtukana, walimdhihaki ya kwamba wewe ni mfalme wa Wayahudi, wakamwambia mambo mengi sana, lakini yeye alishikamana na ile imani ya baba yake mpaka mwisho. Siku hii ya leo nataka kusema nini? Ya kwamba utapitia mambo mengi zaidi, utapitia challenges nyingi zaidi, lakini endelea kusimama mpaka mwisho wako. Usikubali kurudi nyuma kwa sababu ya changamoto. Changamoto ndio huwa zinatusaidia kujuana na Mungu zaidi. Changamoto ndio huwa zinatusababisha hata tupate kibali machoni pa Mungu zaidi wakati tunapitia changamoto. Katika kitabu cha Methali 15, kitabu cha Methali 15 mstari wake wa 8 mpaka mstari wake wa 9. Mara nyingi huwa tunaenda mbele za Mungu kutoa sadaka, tunatoa fungu la 10, tunatoa sadaka za hiari, sadaka zingine za dhambi. Kuna matoleo mengi sana ambayo watu huwa wanatoa, na wakati mwingine Mungu akitujalia tutajifunza kuhusu habari ya matoleo. Lakini mara nyingi wakati tunapomwendea Mungu na matoleo yetu, na nataka kusema ule ulimwengu ambaye tuko siku hii ya leo, na hasa watu wa Mungu, kama wewe uko hapa umeokoka, kama uko hapa unampenda Mungu, wapendwa, tujifunze neno la Mungu. Leo hii nimeona watu wengi hawamjui Mungu, lakini wanamhitaji Mungu kwa sadaka zao. Watu wengi hawamjui Mungu. Unakuta mtu ukitaka kumshirikisha hata neno kidogo hataki, kile anataka tu ni umuombee. Mimi pasta nimekuja uniombee, hata niko na fungu la 10 hapa, ama hata niko na dhabihu ninataka kutoa kwa hii madhabahu ili uniombee. Na huu ndio ulimwengu ambaye sasa umechanganyikiwa. Ni ulimwengu ambaye watu wengi wanagharimika zaidi kuliko vile ambavyo inawapasa kugharimika. Ni kwa sababu gani? Hawataki kutumia neno la halali ambalo limepeanwa na Mungu. Sasa wanatumia njia za mkato wakijaribu kutafuta huyu Mungu, hata kwa ni kana kwamba tunamuhonga Mungu. Hata wakati mwingine nauliza watu, kwani tunamuhonga huyu Mungu? Kwa nini uniambia kwamba uko na dhabihu? Mimi kama mchungaji ni vyema, naweza tamani kuwa na pesa nyingi, niletewe dhabihu na watu wengi zaidi. Lakini dhabihu zako kama hazitapata dhamana machoni pa Mungu, basi hiyo ni kusema unaenda gharama zaidi, na ila hali unakosa kutafuta uso wa Mungu ili huyu Mungu apate nafasi ya kukubariki wewe. Wale watu ambayo wanatembea na njia zile, ningetaka kusema ya kwamba Mungu awasaidie. Wacha Mungu wetu akusaidie. Sadaka zako utatoa. Nimekutana na watu ambao wametoa sadaka zao, wametoa mpaka, lakini ukiwatazama bado ni wangali wenye dhambi. Neno la Mungu linasema namna gani? Na unataka kukuondoa katika huo utumwa wa kutoa mali zako, licha ya kwamba uovu wako Mungu anauona. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyovu ni furaha yake. Sadaka za mtu muovu. Na hapo ndio tulisema ya kwamba watakatifu wengi wanapenda kutembea kwa njia za udhalimu. Njia za udhalimu tumeona ya kwamba ni yale mambo ambayo hata wewe unayafanya na unahisi kabisa hapa sina Mungu kwa maisha yangu, lakini bado unaungali unataka kumwandama huyo Mungu. Jua ya kwamba sadaka zako, licha ya kwamba utatoa kwa madhabahu kama haya, unatoa sadaka zako, utakuwa unatoa sadaka, lakini kupata kibali machoni pa Mungu itakuwa sio rahisi. Utakuwa unatoa dhabihu zako. Hata wengine wametoa dhabihu na kuambia nimeitishwa ng'ombe, wengine nimetoa hata ufunguo wa gari nikapeana gari kama dhabihu. Lakini Mungu haangalii hizo vitu unatoa kwa wingi, anaangalia ile moyo ambayo huwa unatoa zile dhabihu ni moyo wa aina gani. Huyu mtu tuna ushirika na yeye, huyu mtu tuna ushikamavu na yeye, huyu mtu huwa tunatembea na yeye. Ni kwa sababu hiyo lazima tutafute ushirika wetu na Mungu, na nipoza zile sadaka ama ile fungu ama ile dhabihu ambayo nitapeleka kwa madhabahu isiwe ni kana kwamba tunaenda kumuhonga Mungu, ndipoza ajibu maombi yetu. Mstari wa 9 inasema, njia ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali humpenda mtu afuataye wema. Njia ya mtu muovu ni chukizo machoni pa Bwana. Na leo hii wapendwa, nimekutana na watakatifu wengi sana, hata sijui ni waite watakatifu ama ni watu ambao wamepotoka katika imani. Wanasema ya kwamba ameenda kwa huyu mwingine, akanieleza kwamba alienda kwa kuhani akamwambia wachinje mbuzi, na mbuzi yenyewe ilikuwa inatakikana 15,000, ati ni kutoa dhabihu kwa sababu ya shida zake. Alafu baadaye akaitishwa sijui a file ile ya tupa ya kufile kisu, ya kutengeneza kisu ati ya 2,000, na kisu yenyewe ni 2,000. Alikuwa na gharama ya 20,000.
Na huyo mtu alikuwa ameenda huko kwa sababu already ana deni, ni kuchotwa anachotwa. Alafu kisha kuhani anamwambia kwamba atoe mbuzi, atoe kisu ya 2,000, faili ya 2,000, na sijui hiyo kitu ingine ya 1,000 ilikuwa nini. Ilikuwa gharama ya jumla ya 20,000. Na huyu mama ni kwa sababu ya kukosa hekima akaenda tena akakopa pesa mahali pengine, akapeleka dhabihu kwa yule mtumishi sijui ni nani, akapeleka dhabihu zake, wakachinja mbuzi, na baadaye ile mbuzi ikabaki na huyo kuhani na zile pesa. Mbuzi ni kama kuhani alinunua kama ya 3,000 ama 4,000, alafu zile pesa zingine akaweka kwa mfuko, na baadaye huyo mama shida zake zikaongezeka sana. Mwisho akaja kwa hii madhabahu akaniambia, kuhani, mimi nimefanya. Nikamwambia uniambie ukweli, mimi ninakujua unapenda kukimbia kimbia huku na kule. Akanieleza, nikamwambia sasa tuko katika dunia yenye nyakati za mwisho. Wapendo watakatifu wa Mungu, sadaka zako, dhabihu zako zitapokelewa na Mungu kwa wewe kutembea na njia ya ukamilifu. Tembea tu na njia ya ukamilifu. Usidanganyike, usidanganywe na watumishi ambayo wanajiita watumishi huko nje. Usidanganywe ati ukipeleka dhabihu yako Mungu atakuhurumia. Hapana, tengeneza njia zako na Mungu, kisha chukua sadaka yako hata kama ni ndogo, peleka kwenye madhabahu na utaona Mungu akikutetea, utaona Mungu akikupigania, utaona Mungu akifungua barabara zako, utaona Mungu akiondoa maadui kwa barabara yako. Watu wamepotoka ulimwengu wa leo, na Mungu atusaidie, na Mungu alisaidie kanisa lake, kwa sababu kanisa ndio limeleta huu upotovu wote, watu kupenda pesa. Na neno la Mungu linasema mojawapo ya kuhitimu kwa watumishi wa Mungu ni kutopenda pesa. Watumishi wa Mungu, kwa sababu wengi wamefungua madhabahu wakiwa na nia ya kupata pesa, kwa hivyo hawana shida ya watakatifu kugharimika, na wakijua ya kwamba zile gharama zao zitabaki kuwa za bure. Maana chochote ambacho unatoa na ni kwa nia ambayo sio nia ya kiungu, inabaki kuwa kwa faida kwa yule ambaye ulipelekea zile sadaka ama fungu la kumi ama dhabihu. Nataka tusome neno lingine katika kitabu cha Isaia, na naamini ya kwamba unabarikiwa mpendwa. Ondoka katika hiyo viwango vya kudanganyika. Mtafute Mungu katika utakatifu. Tafuta Mungu maadamu anapatikana. Mungu sio kama Mungu jinsi ambavyo watu wanamtaja tu. Yeye anabaki yeye yule jana, leo na hata milele. Katika Isaia 1 mstari wake wa 15 hadi 18. Tunaponyosha mikono yetu na huku tuna maovu, Mungu huficha uso wake. Sikiliza, tunaponyosha mikono yetu, kunyosha mikono sio kuinua juu. Kunyosha mikono yawezekana ni vile vitu unatoa ukidhani ya kwamba Mungu atakujibu. Tunaponyosha mikono yetu katika Isaia 1:15 hadi 18, na huku tuna dhambi na uovu unatuandama, Mungu huwa hasikii maombi yetu. Mungu huwa hajibu watakatifu siku hii ya leo. Nataka kusema hivi nikiwa mbele za Mungu na mbele za hawa watakatifu ambao wanasikia siku hii ya leo. Toka katika huo utumwa mpendwa. Tafuta Mungu maadamu anapatikana. Huyu Mungu ni wa kweli. Huyu Mungu sio kama mwanadamu adanganye. Yeye ana uwezo wa kufuatilia lile neno ambalo amelisema kama Isaia 55 verse 11. Mfuate Mungu naye atatimiliza hoja za moyo wako. Mpendwa, siku hii ya leo nataka kuomba pamoja na wewe. Wewe ambao umekaa katika huo utumwa wa udanganyifu, nataka kukuombea neema ya kutoka. Maana watu wengi ambao wameingia katika huo mtaro, hata kutoka ndani yake ninajua inagharimu mkono wa Mungu. Wengine wanakimbia huko, hata ukijaribu kuambia mnadanganyika wapendwa, rudieni Mungu naye atawarudia, bado wanakimbia, wanatoa dhabihu. Wengine wanatoa dhabihu hata za kupindukia 500,000 na ni za bure. Afadhali hata hizo fedha ungelitumia na familia yako, lakini kana kwamba unaweza kuwa mkamilifu mbele za Bwana na upeleke zile dhabihu ama sadaka zile, Mungu atazikubali. Na mwisho, kama vile Kain na Abel, Abel alipata kibali machoni pa Bwana kwa sababu alikuwa msafi mbele za Mungu. Baba wetu mwingi wa rehema, ninaombea msikilizaji wangu siku hii ya leo.
Huyu ambaye amenaswa, wengine ni manabii wa uongo, wengine ni roho za utambuzi ambazo hazijatokana na Mungu. Mungu, ninaomba umkomboe na umuondoe katika huo utumwa, muondoe katika hayo mahangaiko, muondoe katika hizo shida za kutokujua na kukufahamu Bwana, na kisha Bwana uje umsaidie na umubariki, muondoe katika udhalimu na umulete katika njia ya ukamilifu. Asante Yesu mwana wa Mungu, maana una uwezo na umetenda hivyo. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba na tunakushukuru. Basi mtazamaji wangu, nina imani ya kwamba unazidi kubarikiwa na kipindi hiki chetu, na ninazidi kukuombea mbele za Bwana. Wewe uko hapo unahitaji kumpokelea Kristo, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, na kisha Yesu njoo uniokoe na unikomboe. Tafuta kanisa la kiroho, kanisa mahali unaweza kuwa katika neno la Mungu na mahali unaweza pandwa katika neno lenye uzima. Bwana awabariki, neema ya Mungu iwatoshe. Tuko hapa Free Area Home Center, mji wetu ni Nakuru ambaye tunaupenda sana, na naamini ya kwamba maji, kizima cha maji masafi kitazidi kuwa baraka juu yako. Shalom, shalom, shalom.